Kimaandiko kufanya vile vitu ambavyo Mungu anataka tuvifanye. Bwana Yesu asifiwe. Labda niseme kwa ufupi juu ya neno utumishi wa Mungu. Utumishi wa Mungu au wito wa Mungu kwa mtu ambaye huwa anaitwa, ndani yake huwa anapewa kitu cha utume. Mtu yoyote ambaye anaitwa na kutumwa, kuna anayeitwa hatumwi, lakini kuna anayeitwa anatumwa. Yaani Yesu Kristo anavyotukusanya kama kundi lake na kutuweka kanisani, huwa kuna namna tofauti tofauti ya wito. Kuna wanaoitwa wakiitika na kuja mahali amewataka waweko. Wako ambao hawatumwi kwa ajili ya special assignment, wanakuwa na zile small simple assignments, yaani wanakuwa na zile shughuli ndogo katika mwili wa Kristo. Wengine ndio wale wanakuwa wazee wa kanisa, wengine ndio wale wanakuwa washauri, wengine wanakuwa watu wa usafi, wengine wanakuwa kwenye idara za maendeleo ya kanisa na kazi ya Mungu. Hao wanakuwa kwenye small assignment, sio wale wanaotumwa. Lakini katikati ya mkusanyiko wao, ndani yao kuna ambaye ametumwa, aliitwa akaitika, alivyoitika akakusanyika kwenye kundi la kwanza la kuitwa kwake, yaani kwa mchungaji ambaye Mungu alimweka amlee akue kiroho. Baada ya kuwa amekuwa kiroho, baada ya kuwa ameandaliwa kiroho, amefikia umri wa kiroho ule ambao Mungu anautaka, anatumwa. Huwa wanatumwa, huwa wanatumwa. Ndio pale maandiko yanasema, nitengeni, nitengeni Sauli na Barnaba. Ukisoma kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13, nitengeni Paulo na Barnaba au Sauli na Barnaba, ili wao ni watume, niwapeleke kule ambako naliwaita ili niwapeleke kwa mataifa. Kwa hiyo kwenye kanisa na utumishi tunaokuwa nao, kuna wale wanaotumwa, kuna wale wanaotumwa kwa ajili ya kwenda kufanya special heavy duty, majukumu mazito na special. Hao huwa wanakuwa na sifa zipi? Sawa? Hao huwa wanakuwa na sifa zipi? Hao huwa wanakuwa na sifa, ukitaka kuzijua kwa wepesi utaziona kwa Paulo, kwa kina Paulo, pia utaziona kwa Musa, utaziona pia hata kwa Ibrahim. Kuna namna wanakuwa na sifa fulani fulani. Sasa hatutaziongelea, lakini iko kwenye kuna pointi nataka kuiongea. Mahali popote pale, pointi nataka kuiongea, ambapo yupo aliyetumwa, hasa kwa kizazi hiki cha Agano Jipya, mahali popote pale akiwepo ambaye ametumwa, ambaye anasimama kwenye zile huduma tano, aidha ni nabii au ni mtume au ni mwinjilisti, mwalimu pamoja na mchungaji, huwa anatakiwa awe na baadhi ya sifa, na zisipokuwepo Kuna makosa. Moja, huwa inatakiwa watu waponywe. Moja, huwa inatakiwa watu waponywe. Mbili, huwa inatakiwa watu wafunguliwe kutoka kwenye vifungo vya giza, au ndio ile ya kukemea mapepo. Tatu, huwa inatakiwa watu wahubiriwe. Na nne, huwa inatakiwa watu wafundishwe. Halo, hivi ni vitu vya muhimu vikusaidie wewe utakayetumwa siku zijazo, au umeshatumwa, au la, wewe ambaye uko katikati ya walioitwa. Unapomwangalia mchungaji wako, muombe, huenda hajui hivi, lakini wewe unayenisikiliza, unayenifuatilia, huu ndio ukweli wa maandiko. Yesu Kristo alipowaita wale 12 kwenye kitabu cha Mathayo sura ya 10, maandiko yanasema aliwapa amri, akawapa mamlaka, akawapa uwezo juu ya pepo wachafu, juu ya magonjwa, lakini pia akawaagiza waende wakahubiri. Kwa ukiangalia ile draft kwa ufupi, inatoa taswira, na baadaye ukisoma mwisho wa kazi yake kwenye Mathayo sura ya mwisho, kuna mahali Yesu akasema pia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani, enendeni mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, huku mkiweka mikono juu ya wenye pepo na kutoa mapepo, na mkiwafundisha watu kuyafanya yale yote ambayo naliwafundisha nyie. Ukikusanya haya maandiko kuanzia kwenye Mathayo, Marko, Luka na Yohana, kwenye usia wake au maagizo yake baada ya kumaliza kazi, utakuta wale wanaotumwa special huwa lazima wawe na hivyo vitu vinne. Huwa lazima wawe na hivyo vitu vinne. Hii itakusaidia wewe uliyeitwa alafu ukatumwa. Narudia, wewe uliyeitwa halafu ukatumwa, kwa sababu yawezekana huna hivi vitu. Shida ni kwa sababu hujui. Hujui anayeitwa na kutumwa huwa anakuwaje, hujui. Sasa ni makosa kibiblia kutumwa na ukaitika na ukaenda wakati hujajua cha kwenda kufanya. Ni makosa. Hata kwenye hali ya kawaida, mama anamuita mtoto, halafu mtoto anaenda dukani wakati hajajua anachotakiwa kukifuata dukani. Ni makosa. Kwa kawaida mtu anapoitwa huwa anatakiwa apate utulivu wa kusikia, aelewe anachotumwa na kuagizwa. Lakini kwa sura ya taswira ya Agano Jipya, hizi ni sifa za anayetumwa. Huwa lazima ahakikishe ndani yake ana neema ya kuhubiri, ana neema ya kufundisha, ana neema ya magonjwa kupona, ana neema ya waliofungwa wafunguliwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na hivi vitu kama havipo, anatakiwa ajue namna ya kuvipata na apate kanuni na azifuatilie hizo kanuni ya namna ya hivyo vitu kuwepo. Kwa hata sisi tuna hilo zoezi. Kanuni ya kwanza ambayo Yesu alishauri, alisema namna hii haitoki ila kwa kufunga na kusali. Kwa sababu kinachofanya kazi kwenye hivyo vitu vinne ni nguvu za Mungu zinazokufunika kwa kuvuviwa au kwa kupakwa mafuta Mungu anapokumwagia Roho Mtakatifu kwa viwango vya juu. Kwa kuna viwango unaweza ukawa navyo, huwezi ukaona watu wakipona, huwezi ukaona waliofungwa wanafunguliwa, wala huwezi ukaona hekima ya kutosha ya kufundisha, wala huwezi ukaona ujasiri wa kuhubiri. Kwa lazima ustep some steps, upige hatua zinazotakiwa ambazo Mungu atazitumia hizo hatua za kiroho kukusaidia kuhakikisha anakuvisha upako wa kila kinachotakiwa wewe ufanye. Bwana Yesu asifiwe sana. Aliyetumwa muone Mungu akiwa amemvisha hiyo neema na upako, wagonjwa wapone, wenye dhambi wahubiliwe ili watubu, waliotubu wafundishwe, waliofungwa wafunguliwe. Haleluya! Hilo ni agizo na hilo ni jukumu ambalo lazima litimizwe tunapokusanyika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sambamba na hilo, nataka tujifundishe kwa ufupi kitu ambacho kitatusaidia pia kwa sehemu nyingine. Nadhani watu tumekuwa tukisikia mtaani deliverance, maombi ya ukombozi, tumekuwa tunasikia hiyo lugha. Wanaotumia Kiingereza watatumia neno deliverance, wanaotumia Kiswahili watatumia neno ukombozi. Ni neno ambalo linasikika kila kona. Utaenda makongamano ya ukombozi, sijui ibada ya deliverance, kwa kila namna hiyo lugha inatumika. Sasa leo tu tutaenda taratibu kwa staili hii hii ninayotumia kuongea taratibu, kitu kimoja na kingine, itakusaidia wewe na inaweza ikakufundisha pia namna ya kuwafundisha wengine. Deliverance au ukombozi ni neno ambalo liko kimaandiko kabisa, au ni topic ambayo wameichukua kwenye Biblia, ipo kwenye maandiko kabisa, na tunaweza tukaiona ukianzia na Agano la Kale, Isaya 42, tunaweza tukaiona Isaya ya 42 mstari kuanzia wa 15, 16. Biblia inasema kuanzia mstari wa 15, nitaharibu milima na vilima, nitavikausha vyote vimeavyo, nitaifanya mito ya maji kuwa visiwa na kuyakausha maziwa ya maji. Nitawaleta vipofu kwa njia wasiyojua, katika mapito wasiyojua. Nitawaongoza, nitafanya giza kuwa nuru mbele yao, na mahali palipopotoka kuwa pamenyoka. Haya nitayatenda, wala sitaacha. Watarudishwa nyuma, wataibishwa sana hao wanaotumainia sanamu za mawe na kuziambia sanamu za madini, ninyi ndinyi miungu yetu. Sikilizeni enyi viziwi, tazameni enyi vipofu, mpate kuona. Ni nani aliye kipofu ila mtumishi wangu, au aliye kiziwi kama mjumbe wangu ni mtumaye? Ni nani aliye kipofu kama yeye aliye na amani? Naam, kipofu kama mtumishi wa Bwana. Unaona mambo mengi, lakini huyatii moyoni. Masikio yake ya wazi, lakini hayasikii. Bwana akapendezwa kwa ajili ya haki yake kuitukuza sheria na kuiadhimisha. Lakini watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza.
Wamekuwa mawindo, wala hapana aokoae. Wamekuwa mateka, wala hapana asemaye rudisha. Ni nani miongoni mwenu atakayetega sikio lake kuyasikia hayo, atakayesikiliza na kusikia kwa wakati ujao? Kuanzia mstari tuliosoma wa 15, kuna vitu vinaonekana hapa ndani. Kuna namna Mungu anaongea juu ya swala la watu fulani ambao wamefungwa mahali na wamezuiliwa mahali, na viko vizuizi kama milima, lakini na vingine kama mito na visiwa na maziwa. Lakini Mungu anajaribu kuahidi hao waliofungwa au hao waliozuiliwa kwa vizuizi vya namna nyingi. Hizi ni lugha za rohoni ambazo ziko wazi. Kuna watu wamefungwa kwenye maziwa kwa kanuni za kichawi. Roho zao au nafsi zao zimefungwa kule, lakini duniani wanatembea. Tabia zao hawaeleweki eleweki. Huwa ni watu ambao hawajitambui tambui, wakorofi korofi, waajabu ajabu. Hata wakienda gerezani hawatibiki. Sawa, eh? Wengine wanakuta wamefichwa kwenye milima, wengine wanakuwa wamefichwa kwenye visiwa. Kwa kanuni za mashetani na sayansi ya kichawi inayofanya kazi katika ulimwengu wanaoishi wanadamu. Kwa kanuni hizo huwa wanafanya kila namna kuwaweka watu kwenye vifungo. Lakini Mungu akaanza kusema juu ya swala la ukombozi. Sawa? Kwamba nitawatoa hawa watu hata kama ni vipofu kule walikowekwa, nitaongoza mpaka kuwafikisha mahali pengine. Na Mungu anasema sitawaacha wala sita kule waliko, kwa kanuni yote waliofungiwa nayo au kuwekwa chini ya umateka, sitawaacha. Na katikati ya kutokuwaacha, wale adui sasa watarudishwa nyuma. Kwa hiyo nachotaka kwanza ni huu uthibitisho. Ukienda hapa chini nakwambia watu hawa ni watu walioibiwa na kutekwa, wote wamenaswa katika mashimo, wamefichwa katika magereza. Sawa sawa, eh? Kwa kuna magereza za kiroho, kuna mashimo ya kiroho, kuna namna watu wanafungiwa mahali kiroho, hata wanakuwa vipofu, hawana akili timamu, hawatafsiri maisha inavyotakiwa, hawayaishi maisha Mungu alivyoyaweka, hawawajibiki inavyotakiwa, wala hawasimami mahali Mungu alikokusudia waone, kwa sababu ni vipofu. Na kibaya hapa ndani ukikiangalia, hata watumishi, hata viongozi ambao Mungu alikusudia wawepo katikati ya hao watu ili wawaongoze, ili wawasaidie, Biblia inaonyesha kwamba na wenyewe ni nini? Ni vipofu na viziwi. Hawawezi wakawasaidia waliopaswa wao watumike kuwasaidia. Sasa sikiliza. Cha kwanza tulichokipata hapa ni ile concept kwenye Agano la Kale. Lakini kutokana na muda, labda nijaribu kuanza kuligawa hili neno. Kwenye neno ukombozi kuna vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza, kuna waliotekwa. Kitu cha kwanza, kuna waliotekwa. Kitu cha pili, kuna anayetumwa au mwokozi. Sawa? Sasa kuna vitu hapo utaviona leo hivi vimetumika makanisani kichwa chini miguu juu, na vimeleta madhara makubwa, kwa sababu kwenye mambo ya imani epuka kufanya makosa. Hii ni vita. Narudia tena, kwenye mambo ya imani epuka kufanya makosa. Hii ni vita. One mistake unaweza ukafungwa hata magoli 10. Sio one goal tu, ila unasema goli Swahili.
One mistake one goal. Mimi nasema one mistake unaweza ukafungwa hata magoli 10. One mistake inaweza ikakuua na kuondoa hatima yako kabisa. Kwenye mambo ya imani sio mahali pa kucheza. Kwenye mambo ya imani kunahitaji wisdom, kunahitaji uelewa mzuri, kunahitaji ufahamu sahihi ili usije ukawa mateka. Jamani, kwenye hali halisi ya maisha usiende kucheza na nyuki hujajipanga. Sasa ndio michezo inayotokea makanisani. Unachukua baadhi ya vitu vichache, ulimuona tu fulani amechukua ule moto, ameenda kwenye nyuki, kaanza kupulizia pulizia moto. Sawa sawa, eh? Kaanza kupulizia moto, na wewe ukachukua moto, na wewe ukaenda kupulizia moto. Hiyo ilikuwa ni staili ya zamani ya watu waliokuwa wanalina asali. Unaona, alafu na wewe unaenda unaiga. Na mimi nina mzinga wangu wa nyuki, ngoja nikachukue. Hujui kumbe yule anayepelekaga moto pale huwa hapeleki moto, huwa anapeleka moshi. Hapelekagi moto. Mtafute walina asali wa zamani, walichokuwa na hakikisha kinafika kwenye ule mzinga sio moto. Hawakuwa wanaenda kuzichoma nyuki. Lakini wewe kwa kuwa uliona tu moto kabeba, wewe ukanao ukabeba ukapeleka nini? Moto. Wakati wao walikuwa wanachukua majani ambao wanajua yanatoa moshi mwingi kuliko moto, na ule moshi unakuwa na namna ya chembe chembe za sumu zinazofanya nyuki walewe. Akienda, walikuwa na kanuni zao, haanzi kuwachoma nyuki, isipokuwa anafanya namna ya kupitisha ili moshi uingie kule waliko, na wale walioko nje pia wakutane na moshi. Na baada ya dakika kadhaa nyuki wote walikuwa wanalewa. Wakilewa anaanza kuchukua nini? Asali. Sasa wewe na staili ya sasa hivi ya makanisani ni kuiga. Anaona tu fulani anatoa pepo, na yeye anaenda anaanza kutoa pepo. Sasa sikiliza kwa makini ujifunze kitu. Ukienda kwenye nyuki kwa staili hiyo, watakuua, watakuua. Ile kwamba hujui kanuni za vita haitakufanya uwe salama vitani. Bwana Yesu asifiwe. Ile kwamba hujui kanuni za vita haitagarantii wokovu wako. Hakuna. Kuwa na Mungu hakufanyi tutembee kama mazuzu eti kwamba tuna Mungu, kwa sababu kuna watu imani yao ni kuwa na Mungu tu. Ah, mimi nina Mungu, mimi nina Yesu, shetani hana cha kunifanya. Fanya uchunguzi. Wengi wao leo ni walevi tena. Wengi wao walishamwacha Yesu. Wengi wao wameshakufa hata katika mwili wa kawaida. Kwa nini? Hawakujua kanuni za mambo haya. Sasa kwenye swala la ukombozi tuangalie, tujaribu kumwangalia Musa tuone. Kuna vitu viwili, kuna mkombozi na kuna mkombolewa. Tutumie lugha rahisi au Kiswahili kisicho sanifu sana. Kuna aliyetumwa au mwanajeshi ambaye anatumwa kuwasaidia waliofungwa, lakini kuna wafungwa. Biblia inasema, basi huyo Musa alikuwa akichunga kundi la Yethro mkwewe, kuhani wa Midiani. Akaliongoza kundi nyuma ya jangwa, akafika mpaka mlima wa Mungu hata Horebu. Malaika wa Bwana akamtokea katika mwali wa moto uliotoka katikati ya kijiti. Akatazama, na kumbe kile kijiti kiliwaka moto, nacho kijiti hakikuteketea. Musa akasema, nitageuka sasa niyaone maono haya makubwa, na sababu kijiti hiki hakiteketei. Sasa sikiliza. Baada ya Musa Kuona kile kijiti cha kwanza aligeuka. Nakumbuka kwenye somo la kwanza nimejaribu kufafanua. Kwenye mambo haya kuna kuitwa. Kitu cha kwanza kuna kuitwa. Injili inapohubiriwa mtaani huwa kuna moto unawaka ndani ya mioyo ya watu. Ule moto wa kiroho huwa unawapa watu kugeuka. Biblia inasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, naye Petro alipokuwa akiongea ile maneno, mioyo yao ikachomwa. Inachomwaje kama kile sio moto? Kwa neno la Mungu huwa linakuja kwa sura ya moto. Likija kwa sura ya moto huwa linafanya kitu cha kwanza, kumfanya mtu aitike, kumfanya mtu ageuke. Ndio maana tunapofunga na kuomba kwa ajili ya kuhubiri mikutano au kwenda kuwashuhudia watu, ni kwa ajili ya kuliambatanisha neno tutakalolitamka na moto, ili ule moto utumike kusemesha moyo wa mtu. Musa akaitika. Alipoitika sasa akageuka, akasema nitaangalia, nitatazama. Bwana alipoona ya kuwa amegeuka, mstari wa 4, ili atazame, Mungu akamwita kutoka katikati ya kile kijiti akasema, Musa, Musa. Musa akajibu akasema, mimi hapa. Naye akasema, usikaribie hapa, vua viatu vyako miguuni mwako, maana mahali hapo unaposimama ni nchi takatifu. Tena akasema, mimi ni Mungu wa baba yako, Mungu wa Ibrahim, Mungu wa Isaka na Mungu wa Yakobo. Kwa hiyo mtu anapochomwa na neno la Mungu, injili inapohubiriwa, anapogeuka, huwa cha kwanza anaambiwa tubu. Ndio pale mtu anatubu, anaamua kuacha dhambi. Sawa sawa, eh? Akishaamua kuacha dhambi, Mungu huwa anaanza kujitambulisha kwake. Mimi nimekuita wewe kwa sababu hii na ile na ile. Inaweza ikachukua miaka 2, inaweza ikachukua miaka 6, inaweza ikachukua miaka 10. Lakini siku zote wewe uliyeokoka tayari, hii ndio kanuni ya kuitwa kwako. Baada ya kuwa umegeuka, endelea kusikia Mungu atasema na nini, atasema nini na wewe baada ya kuwa umeitika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa Musa akaanza kuambiwa na Mungu. Baada ya kumwambia mimi ni Mungu wa baba zako Ibrahim, Isaka na Yakobo, Musa akaficha uso wake kwa maana aliogopa kumwangalia Mungu. Bwana akasema, hakika nimeona mateso ya watu wangu walio Misri, nami nimesikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Nami nimeshuka ili niwaokoe na mikono ya Wamisri, niwapandishe kutoka nchi ile hata nchi njema. Kisha pana nchi iliyojaa maziwa na asali, hata mahali pa Mkanaani na Mhiti na Mwamori na Mperizi na Mhivi na Myebusi. Basi tazama, kilio cha wana wa Israeli kimenifikilia, tena nimeona hayo mateso ambayo Misri wanawatesa. Sasa sikiliza, hapa tunapata taswira itakayotusaidia kwa upana. Masuala ya deliverance yana makundi mawili, yana akina Musa na yana wana wa Israeli. Masuala ya maombi ya ukombozi yana akina Musa na yana kina wana wa Israeli. Na sikiliza nikwambie, kwenye kundi la kwanza la kina Musa, hawa huwa wanapewa neema special na Mungu. Musa ukisoma chini alianza kukataa, akaanza kubisha. Mungu akaanza kuonyesha jinsi atakavyokuwa special kwake, atakavyokuwa mwaminifu kwake, atakavyomlinda, atakavyomtumia pia. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kipengele cha kwanza kwenye Akina Musa. Wewe ambaye sio Musa, usije kujaribu kuwa Musa. Hiki ndo ambacho nilikuwa nakisema. Makanisani kuna tabia sasa hivi za very simple, very rubbish, rafu, sijui nisemeje kwa Kiswahili, uzembe. Yaani mchungaji anaweza tu akawaambia vijana, vijana toeni lile pepo. So simple, very simple. Sikilizeni niwaambie, ukisoma kanuni za maandiko na Biblia, haishauriwi mtu ambaye hajatumwa na kupewa mafuta special akafanya hiyo kazi. Tuangalie kitabu cha Luka, uangalie maneno ya Yesu, alafu twende na Luka 4 kuanzia mstari wa 16. Akaenda Nazareti, hapo alipolelewa, na siku ya Sabato akaingia katika sinagogi kama ilivyokuwa desturi yake, akasimama ili asome. Akapewa chuo cha nabii Isaya, akakifungua chuo, akatafuta mahali palipoandikwa, Roho wa Bwana Mungu yu juu yangu, kwa maana amenitia mafuta kuwahubiri maskini habari njema, amenituma kuwatangazia wafungwa kufunguliwa kwao. Sasa sikiliza, haya ni maneno ya Yesu, wala sio ya mwanadamu wa kawaida kama mimi. Yesu mwenyewe anasema, maswala ya mimi kuja katikati yenu wana wa Israeli, nimetumwa na Mungu, nimepakwa mafuta. Kupakwa mafuta maana yake nimetengwa special, nimeandaliwa special, ninalindwa special, nina mamlaka special, nina nguvu za Mungu special zinazofanya mimi ninaweza nikasimama mbele yenu kuwatangazia waliofungwa wafunguliwe. Na ikawa. Lakini leo hii ukiingia makanisani, kipindi cha maombi na maombezi, ambao ndio kitu kubwa kinachofanyika hapo ni deliverance au ukombozi, mchungaji anaweza akapiki mtu yoyote yule, kemea lile pepo, toa. Sikiliza, watu wengi wamekufa kiroho kwa sababu hiyo. Kwa sababu moja, hawajaandaliwa, hawajui kanuni za vita, hawajafundishwa na Mungu, hawajaahidiwa na Mungu kwamba Mungu atawasaidia katika hilo jukumu. Hamjaelewa bado? Twende andiko lingine, kitabu cha Mathayo 10. Biblia inasema akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu, wawatoe na kupoza wagonjwa magonjwa yote na udhaifu wa kila aina. Na majina ya hao mitume 12 ni haya: wa kwanza Simoni Petro, Andrea, Yakobo, Zebedayo, Yohana, Filipo, Bartholomayo, Tomaso, Matayo mtoza ushuru, Yakobo, Tadayo, Simoni Mkananayo, Yuda Iskariote. Jumla majina 12. Kwa nini aliweka mpaka majina? Kitu cha kwanza kinachoonekana hapa, siku zote Yesu tangu akae na wanafunzi wake, hakuna hata siku moja aliwahi kuambia toa pepo. Haipo. Hata siku moja. Alikuwa anatoa mapepo yeye peke yake. Alo. Hii ndio siri ili watu wasiangamie. Wewe unayenisikiliza, hata kama mchungaji wako, wewe unayenifuatilia, huwa ana tabia hiyo ya kukwambia toa pepo, kemea lile. Sikiliza, kabla ya kukwambia kemea pepo, toa lile, huwa anatakiwa akubandike mikono. Iko hapa kwenye maandiko, inafundishwa na kutoa kanuni kwamba Yesu mwenyewe kabla ya kuagiza watoe pepo, kabla ya hapo alikuwa hawatoi pepo, walikuwa wanamfuata tu. Yeye ndo anatoa pepo, anashughulika na mambo ya kuponya watu na kila shughuli ambayo ilikuwa inahusisha uspesho wake, uspesho wake. Alipofika mahali kazi inakuwa inamlemea, kuna mahali na vijiji anatakiwa afike, ndio Biblia inavyosema, ikabidi awaite hawa. Alivyowaita, cha kwanza Akawabandika mikono. Ndio maana maandiko yanaposema akawapa amri, ina maana alichukua sehemu ya anointing aliyonayo. Halo? Alichukua sehemu ya anointing alionayo, upako alionao. Kama ni malaika basi, yani tuseme kwa lugha rahisi, kama ni wanajeshi anagawa wawili, ana wanajeshi labda 500, anachukua watatu, nenda na Petro, wanne nenda na Yohana, kadhaa nenda na fulani, nenda na fulani. Baada ya hapo ndio akawaambia sawa sawa, nendeni mkatoe pepo wachafu na kuponya magonjwa na kila udhaifu. Sawa sawa, eh? Lakini sio from nowhere tu mchungaji anakuambia kakemee pepo. Mwambie mchungaji, hii ni hatari, nakwenda nitakufa. Atakwambia tu maneno ya imani kwa sababu hajui. Mchungaji atakwambia maneno ya imani, mimi nimekwambia wewe nenda tu. Kwani huna Yesu? Si una Yesu? Yesu ndiye anakulinda. No. Sikiliza, tuongee lugha rahisi sana, rahisi sana. Sisi wote ni Watanzania. Lakini ikitokea majeshi ya nchi fulani yakawateka Watanzania, yakawapeleka utumwani, wewe ulivyo wewe unaweza ukaenda kuwaokoa, lakini wewe si Mtanzania. Wanaotakiwa kwenda kule ni watu walioandaliwa kivita, migambo, askari, wanajeshi kwa vitengo mbalimbali, lakini walipita wapi? Kwenye mafunzo. Walioandaliwa, wanajua kushika bunduki, wanajua mbinu za vita, wana hekima za vita, wana maarifa ya vita, wana mazoezi ya vita, ndio wanachukuliwa naenda wapi? Vitani. Sasa ndio maana nimesema leo tunaongea taratibu. Wewe unanifuatia usichoke. Taratibu ili uelewe. Kwa sababu hii imefanya watu wengi wameenda kuwa mateka. Unaenda kumuokoa mtu, ile unafika pale badala ya kumuokoa wewe ndio unakamatwa na wewe unakuwa mateka.